Baada ya D Voice Jini kuweza kuachia albamu yake mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Swahili Kid. Sasa kuna ngoma 10 katika album na kila ngoma ni ngoma ambayo imefanyika kimahadhi yake, yani mahadhi tofauti tofauti, kuanzia na ngoma namba 1 mpaka ngoma namba 6. Sasa katika ngoma ambayo hivi sasa inazidi kuchukua mileage kubwa sana kupitia sehemu mbalimbali mitaani, hata mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye upande wa TikTok, Instagram kumekuwa na challenge nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika, na ngoma hii ni ngoma ambayo D Voice ameimba na Zuchu, ngoma inaitwa Bam Bam. Bana, ngoma hii ukisikiliza vizuri ni ngoma fulani hivi ambayo ina ladha za kimuziki, yaani hata mtazamaji ukiwa umeipata ngoma hii na kuisikiliza utagundua ni kwa namna gani ngoma hii imeweza kuandaliwa kwa ubunifu mkubwa sana, na hata ile ladha ambayo unaipata kupitia ngoma ya Bam Bam ni ngoma ambayo iko vizuri sana, yaani ni hiti kwa sababu inajionyesha ni hiti pale tu ambapo umekuwa unaanza kuisikiliza. Sasa tayari ngoma hii imekwisha pata challenge nyingi zaidi, na kuna vipande ambavyo jana kipindi D Voice yuko ana perform pale jukwaani, ni mmoja wapo ambaye aliweza kupanda jukwaani kumsupport D Voice Jini. Sasa vipande hivyo vimekuwa vikitumika kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika kuweza kuipromote albamu hii kwa namna moja ama nyingine, na hivi sasa ambapo imeonekana kuwa ngoma hii inafanya vizuri sana kwenye album, licha ya kuwepo kwa ngoma zingine ambazo ameimba na wasanii mbalimbali, mfano kama Mbosso, Lavalava na Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz ambaye ngoma hiyo ameimba kwa Singeli, lakini vile vile ngoma hii inazidi kuchukua mileage kubwa sana, na hii inaonyesha ni kwa namna gani D Voice Jini ambaye yeye typically kabisa ni msanii wa Singeli, lakini ameamua kuja na ladha nyingine tofauti kabisa, ladha ya kimuziki wa Bongo Flava. Sasa tayari albamu hii inapatikana kupitia digital platform zote ambazo huwa zinauzia muziki na ngoma za wasanii mbalimbali. Ni kitu kikubwa sana kwa D Voice Jini hivi sasa kwa udogo wake kuja na kitu kikubwa, na kwenye tasnia kuna wasanii wengi zaidi, lakini Diamond alinukuliwa jana akisema kwamba WCB Wasafi wameteka maeneo yote, kitu ambacho walikuwa wamekibakisha ni kuteka kwenye upande wa muziki wa Singeli, na tayari D Voice Jini amekwisha tambulishwa na ni msanii ambaye anakuja kuintroduce Singeli kimataifa, kwa sababu WCB ni watu wa kimataifa siku zote. Basi mtazamaji, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi nikuombe uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV. Asante kwa kuendelea kutuchagua kila siku.